Kwanza, mkoa wa Njombe kufikia asubuhi ya leo tarehe 4 mwezi wa pili mwaka 2019, hali ya ulinzi usalama ni shwari. Hakuna tukio lolote lililojitokeza katika siku mbili hizi za mwezi huu wa pili. Lakini mnamo tarehe 1 mwezi wa pili mwaka 2019 matukio manne yalijitokeza ya mauaji, ambayo matatu ni matukio ambayo wananchi wamechukulia sheria mkononi na tukio lingine ni lile la binti wa miaka 7 kuuawa na watu wasiofahamika. Tukianza na tukio la kwanza la tarehe 1 mwezi wa pili 2019 majira saa 10 huko katika kijiji cha Lugoda, kata ya Usuka, wilaya ya Wanging'ombe, mkoa wa Njombe, Ibrahim Sanga miaka 24, Mkinga, Mkristo, fundi umeme, mkazi wa Igwachanya, aliuawa kwa kupigwa na wananchi wenye hasira kali baada ya kumkuta akiwa kwenye kichaka akiwa na amesimama na binti ambaye bado mpaka leo hajafahamika. Na marehemu huyo alimshambulia kwa vitu mbalimbali vyenye ncha kali pamoja na magogo, matofali na hadi kumuumiza katika maeneo ya kichwa chake. Hata hivyo, kulikuwepo na mwenzake ambaye alikuwa ni dereva wa bodaboda aitwaye Given Nyadizi Mbena, miaka 20, dereva wa bodaboda, mkazi wa Igwachanya, naye walimshambulia vikali sehemu mbalimbali za mwili, lakini hadi sasa amelazwa katika hospitali ya Ikelu anaendelea na matibabu. Baada ya tukio hilo tuliweza kufanya msako mkali na hatimaye hadi leo tumekamata watuhumiwa wanne ambao kati yao wawili walijisalimisha wenyewe polisi na wawili tulisaidiwa na wananchi wa kijiji cha Lugoda hadi kuwakamata. Ndugu zangu waandishi wa habari, siku hiyo hiyo tarehe 1 mwezi wa pili majira ya saa 10:20 huko kijiji cha Imalilo, tarafa ya Imalinyi, wilaya ya Wanging'ombe, mkoa wa Njombe, Kawedi Kashinde au kwa jina lingine Mbwilo, kabila Mbena, miaka 23, mkulima Mkristu, mkazi wa kijiji hicho, aliuawa na wananchi wenye hasira kali kwa kumtuhumu kuwa ni mwizi. Kwa hiyo walitumia vipande mbalimbali vya matofali na hatimaye kumchoma moto marehemu hadi kufariki. Katika tukio hilo hatuna mtu tuliyemkamata, lakini msako mkali unaendelea ili kuhakikisha waliofanya tukio hilo tunawakamata. Ndugu zangu waandishi wa habari, tarehe hiyo hiyo majira ya saa 10 huko kijiji cha Luvulo, kata ya Madope, tarafa ya Mlangali, wilaya ya Ludewa na mkoa wa Njombe, Asifiwe Mgana miaka 34, Mpinga, mkulima, mkazi wa kijiji cha Luvilo, pamoja na mwenzake ambaye mpaka leo hajafahamika, nao walipigwa na wananchi baada ya kukamatwa na kupelekwa ofisi ya kijiji. Hatimaye wananchi wenye hasira kali walivunja mlango wa ofisi ya kijiji na kuwashambulia hadi umauti ulipowafikia. Katika tukio hili tumefanya msako mkali na watuhumiwa 6 wamekamatwa, tunaendelea na mahojiano. Ndugu zangu waandishi wa habari, tarehe hiyo hiyo majira saa 10 usiku huko mtaa wa Lung'ang'ana, kijiji cha na kata ya Matembwe, tarafa ya Lupembe, wilaya na mkoa wa Njombe, binti aitwaye Rahel Malekela Mbena, miaka 8, mwanafunzi wa darasa la pili shule ya msingi Matembwe, alikutwa akiwa ameuawa kwa kukatwa na kuchomwa na vitu vyenye ncha kali shingoni na upande wa mbele wa uso wake ukiwa na jeraha moja, na nyuma ya shingo kulikuwa na majeraha mawili. Inaelezwa kuwa marehemu alirudi nyumbani kutoka shuleni saa 10 na kubadili nguo zake na kumfuata mama yake aitwaye Frolina Nsilu shambani majira ya saa 11. Marehemu alitumwa na mama yake kwenda nyumbani ili akamwambie kaka yake Godfrey Malekela kuwa apike maharage. Lakini hata hivyo Marehemu hakuweza kuonekana hadi majira ya saa 12 mama yake mzazi aliporudi nyumbani, wakaanza harakati za kumtafuta alipo. Ilipofika majira ya saa 4 usiku, mwili wa marehemu ulikutwa ndani ya msitu wa miti ya kupandwa aina ya mipaini uliopo umbali wa mita 150 kutoka nyumbani anakoishi marehemu, akiwa ameuawa na watu waliofahamika. Hata hivyo, katika tukio hili tumeshawakamata watu 6 ambao tunaendelea na mahojiano. Ndugu zangu waandishi wa habari, matukio haya matatu yanaonyesha kabisa kuwa wananchi wa mkoa wa Njombe wamekuwa na taharuki kubwa, wakiona kabisa kuwa wanaweza kujichukulia sheria mkononi kwa ajili ya watu mbalimbali wanaowahisi kuwa wamefanya matukio ya uhalifu. Kwa kawaida hii sio sahihi, tunaomba wananchi wasirudie matendo haya. Lakini hata hivyo, tukio la 4 ambalo ni mauaji ya mtoto mdogo, tunaendelea kuwasihi wananchi wa Njombe watusaidie watu hawa ambao wanasababisha matukio ya watoto wenye umri mdogo ambao hawana hatia, ili tuweze kupata kundi hili ambalo linaendelea kutekeleza mauaji haya ya watoto ambao ni wadogo na hawana hatia. Hata hivyo, tunaendelea na upelelezi. Timu ya wapelelezi kutoka makao makuu ya Jeshi la Polisi ipo mkoani kwetu Njombe ikishirikiana na wapelelezi wa mkoa wa Njombe kuhakikisha kuwa tunakomesha mauaji haya ya watoto wadogo. Lakini hata hivyo, tumeendelea kufanya mikutano katika kata, tarafa na sehemu mbalimbali katika wilaya zetu zote, hususan pia wilaya ya Njombe na Makambako ambao matukio haya yameendelea kutokea, ili kuhakikisha kabisa kwanza tunawatambua wageni ambao wako kwenye mitaa yetu mbalimbali, kuwatambua wale wote ambao wana nia ovu, kutoa elimu kwa wazazi ambao hawaangalii watoto vizuri mpaka watoto wanaendelea kuingia kwenye matatizo haya. Lakini hata hivyo tumeendelea kufanya doria za kustukiza sehemu mbalimbali, hasa sehemu ambazo zina vichaka, na kuelimisha wananchi wote wawe makini pale wanapoona wahusika ambao hawafahamiki. Tumeendelea na kukaguzi wa mahoteli, magesti ambao wageni wanafikia, na tunapata ushirikiano mzuri sana kwa wananchi pindi wanapoona watu ambao hawaelewi. Vile vile tumeendelea kutoa elimu katika vyombo vya habari kama hivi ili wananchi waelewe kinachoendelea mkoa wa Njombe. Lakini tunaendelea kukamata watu mbalimbali, hasa waganga wa kienyeji ambao wale ambao tunawaona wanapiga ramli chonganishi, ili wananchi wetu waweze kuwa salama. Ndugu zangu waandishi wa habari, wito wa mkoa wa Njombe kwa wananchi wetu wa Njombe, tunaomba waendelee kuzingatia kufahamu taarifa zilizopo Njombe. Hadi leo ninapotoa taarifa hii, tuna mauaji ya watoto 7 na sio zaidi ya hao. Watoto ambao wamekufa katika matukio haya, 4 kwa matukio tofauti, lakini 3 katika tukio moja ambalo tayari mtuhumiwa tunaye, na bahati pia tukio la mwisho tumeshawakamata watuhumiwa, tunaendelea na mahojiano. Kwa hiyo zile taarifa ambazo zinasambaa kwenye mitandao hadi kutoa picha ambazo za watoto wameuawa wakiwa zaidi ya 20 sio za kweli. Wananchi wazipuuze, kwa sababu kwanza watoto wetu waliofariki wamekufa kwa vipindi tofauti. Hatukuweza kuwakusanya pamoja wakapigwa picha. Kila mtoto ambaye alifariki alihifadhiwa na wazazi wake, au hata yule ambaye hakufahamika amehifadhiwa na halmashauri. Hatuna kundi la watoto ambao wamefariki katika mkoa wa Njombe wamewekwa pamoja na kupigwa picha. Kwa hiyo taarifa zinazosambaa kwenye mitandao zipuuzwe kabisa. Mkoa wa Njombe hatuna mauaji ya watoto zaidi ya hao 7, na ni kwa matukio tofauti, sio ya kukusanya wananchi. Wananchi wa Njombe waendelee kutupa ushirikiano. Taharuki zinazoendelea hazipo. Tumeshapata mtandao Wa watu ambao walikuwepo wametekeleza mauaji haya, na tunaendelea kushirikiana na mikoa mingine ili tuhakikishe tunatokomeza makundi haya maovu. Lakini hakuna hayo yanayosemwa kuwa kuna watu zaidi ya 100 wako hapa. Hakuna. Baada ya kukamata waganga wale ambao waliona wanatoa maelekezo tofauti, wote wameshakimbia mkoa huu, lakini tunazo taarifa na tutawakamata hata huko waliko ili tuweze kuhakikisha mkoa wetu uko shwari pamoja na nchi yetu, kwa sababu tutawafuata hata kule waliko. Hatuwezi kuwaacha waendelee kuteketeza kizazi cha watoto wachanga, si hapa tu Njombe, hata mkoa mwingine. Na ndio maana tumesema kule waliko tumeshawafahamu, tutawafuata ili tuhakikishe Tanzania yote iko shwari. Mpaka asubuhi hii tayari tunashikilia watu 28.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.
Naitwa Catherine Kahabi, kama balozi wa Javel G. Kazi yangu kubwa ni kukukumbusha usalama wako kwanza uwapo kazini kwa kutumia bidhaa bora kabisa kutoka Javel G Hardware and Machinery Company. Javel G Hardware and Machinery Company Limited tuna bidhaa tofauti tofauti kama vile Tection helmets, face shield, worksuit, raincoat, roadworks, self boots na gum boots, gloves mbalimbali, fire extinguishers, winter jackets, mask na nyingine nyingi. Unatupataje? Tupigie sasa hivi kwa 0753600099 au 0787522672 au wasiliana nasi kwa barua pepe yani info@jhmsavage.co.tz.
Hivi ndivyo maisha hunoga unapokuwa na kinywaji cha Jambo. Sherekea pati la kijanja popote ulipo ukiwa umeshika mkononi kinywaji cha Jambo. Tuburudike na maji ya Jambo kukata kiu yako.
Jambo, jambo bwana, kinywaji changu namba moja.
Tuburudike na kinywaji cha Jambo kutoka Jambo Food Product, iwe Jambo Coco Pine, Jambo Pineapple Extra, Jambo Power, Jambo Orange Milk na Jambo Lina yenye ladha ya maziwa. Jamukaya.